Hello, habari gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Mja Fakiri Media. Matumaini yangu hu mzima wa afya tele. Nikukaribishe tena katika kipindi chetu cha Afya Classic ambacho kinaletwa na mtangazaji wako Daktari wa Nyoyo. Ndugu mpenzi mtazamaji, leo hii tutakuletea fahamu tatizo la tumbo kujaa gesi na namna ya kujitibu. Tatizo la tumbo kujaa gesi husababishwa na kumeza chakula pamoja na gesi inayotolewa katika vyakula mbalimbali tunavyokula, ambao hujaa tumboni na kwenye utumbo mdogo. Hali hii husababisha tumbo kujaa na kuvimba na mtu hutoa gesi hiyo kwa njia ya ushuzi na kubeua. Sababu zake. Tatizo hili mara nyingi husababishwa na kuambatana na mambo yafuatayo: kula vyakula vyenye mafuta mengi ambayo huchelewesha tumbo kufunguka kwa ajili ya usagaji wa chakula. Kunywa vinywaji vyenye carbonate, cola na kula vyakula vyenye gesi kama maharage, bigiji, vitunguu na cabbage na kadhalika. Jambo la tatu, msongo wa mawazo na hasira. Jambo la nne, kula haraka haraka na huku unaongea. Na jambo la tano, uvutaji wa sigara. Na jambo la sita, magonjwa na maambukizi katika mfumo wa chakula hasa kwenye tumbo na utumbo ambayo huzuia kusagwa na kufonzwa kwa chakula. Vipi unaweza kujitibu tatizo hili la tumbo kujaa gesi? Tuwe makini hapo na tutazame na tusikilize namna hii. Kama ukiwa hujajiunga nasi, basi bonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe na alama ya kengele. Kunywa chai ya tangawizi au karafuu itasaidia kupunguza gesi. Unaweza kunywa glasi moja ya juisi limao baada ya kula. Tafuna mbegu za maboga, zinasaidia kulainisha mfumo wa chakula. Lalia ubavu wa kushoto na pumua kwa kasi ili kupunguza gesi tumboni. Kunja miguu na ikalie huku ukinyoosha mikono na kuinama mbele, itasaidia kuongeza kasi ya mfumo wa chakula kufanya kazi na kuondoa gesi. Fanya mazoezi mepesi ya kutembea na kurukaruka. Kula na tafuna chakula taratibu na epuka vyakula vyenye gesi na mafuta mengi. Na nenda hospitali kama tatizo linaambatana na kuharisha, kutapika, maumivu makali ya tumbo, kinyesi chenye rangi tofauti au damu, maumivu ya kifua. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Mja Fakiri Media, natumaini yangu utakuwa tayari umepata kuelimika juu ya jambo hili la tatizo la tumbo kujaa gesi na jinsi ya kutibu. Nikusihi tu ubonyeze batani jekundu hapo chini ya video yako iliyoandikwa neno subscribe na alama ya kengele. Ikiwa bado haujafanya hivyo, utakuwa wa kwanza kupata notification zetu zaidi. Shukran na siku njema.